Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Siku chache zijazo tutakuwa na sherehe kubwa ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya kutimiza miaka 60, na ahadi ya Mheshimiwa Rais ni kwamba sherehe hiyo ifanywe ndani ya uwanja mpya wa Amani. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa maadhimisho ya shughuli hii nimekuja, nimeangalia na nimeridhika, na sina mashaka kwamba shughuli hii tutaifanya hapa bila shida yoyote. Niwaombe wakandarasi wetu na wasaidizi wake wote waendelee kufanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa na uadilifu mkubwa, lakini na sote ambao tumepata fursa ya kufanya kazi hapa, basi tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, tukiamini kwamba kazi hii tunawafanyia Wazanzibari na Watanzania ambao sote tunajenga taifa letu imara. Uwanja huu hautatumika kwa Watanzania peke yao. Uwanja huu utatumika kwa watu dunia nzima. Kila ambaye atakuwa na nafasi ya kutumia huu, akifuata utaratibu, ataweza kutumia. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii itamaliza kama ambavyo tumekubaliana, lakini itamaliza kwa kiwango kizuri zaidi kama vile vile ambavyo tunakubaliana. Namshukuru sana na naendelea kuwashukuru wakandarasi wetu, ndugu zetu ambao wanafanya kazi nzuri kwa kampuni hii ya Whirlpool. Kwa kweli wanajitahidi. Kila mmoja hakuamini kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6 watamaliza uwanja huu, lakini wamepambana na kwa kweli wanaendelea kufanya kazi mchana na usiku kuona kwamba wanakamilisha ile kazi. Na sisi tuwaahidi tutaendelea kuwapa mashirikiano kama serikali, lakini na wananchi wote wa Zanzibar na hasa wa mkoa wa Mjini na hasa wa wilaya ya Mjini ambayo eneo hili ndio liko hapa. Lakini nimshukuru pia mshauri elekezi wetu ndugu zetu wa ZBA kwa kweli kwa kuendelea kushauri vizuri na kusimamia vyema siku hadi siku na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.